Pale upo nani pale?
Yaani ile sura. Boda boda wengine hapo wamefumuka sasa hivi na miogo.
Na miogo. Achana na huyo miogo.
Mama gari
yule mtoto wa Mama Ngimba.
Ndio.
Na yeye kaenda kwa
Asalamu alaykum. Uko nyumbani? Uko nyumbani bondeni? Nikafikiri uko nyumbani, nilikuwa nataka niongee na wewe na nini. Ngoja nimpigie basi.
Yaani mpaka kutoka kama hivi.
Watu wanarudi
Wanatoka huku wanaenda Mlandizi.
Sasa tulikuwa tunawahi, yani kwa hiyo wote kumeisha.
Oh, mtu anaweza asiamini mwangu ndio.
Yani mwanangu njoo, hem tupige picha.
sasa hivi
Sasa hivi kaka.
Tupige picha kweli kwanza.
We, yule msenge Aisha alikwenda alivyoibidua. Imekalia yote hiyo, alafu wamechubuka tu kidogo.
So guys, tumepata ajali na Unaweza kuona.
Na mtoto wa Mama Ngimba. Na mtoto wa
Mama Ngimba kwani alipiga chini? Yule mbintu. Wapi?
Mama gani?
Kama tulipotoka hapa hawezi kuamini.
Hawezi kaamini.
Kwa sababu sio madereva. Yaani kama mtu unatembea hapa mpaka town mpaka Morogoro na hujagonga unakuja kudondoka sehemu kwamba hamna hata magari.
Kwa hiyo upepo huu umekwisha kule.
Ndio hivyo bwana, si unajua tena Mungu toka tunusuru bwana. Sio tunge trend sasa hivi kama kama
Kona ile mikata itaji ikakata ile.
Kumbe ilikuwa inatokea hivi.
Kata dakika za kuloli pale.
Yaani jinsi ilivyokaa hivi. Sema kama tu
Bana, tumepata ajali hapa sehemu ya wanahitaji Lupunga hapa.
Lupunga.
Da, tulikuwa tunatoka kwa Maswa location. Tulikuwa na dereva wetu CLAM VEVO. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepona. Mazingira ndo kama haya.
Watumia link waangalia wataki.
Haya.
Movie
Kwa ndo kama hivyo tumepata ajali jamani. Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumenusurika, hakuna aliyeumia wala aliyedhurika. Ajali yenyewe ndio hii.
Sasa hivi mwenyewe anaweza kusema sasa hivi.
Salama. Ndio hivyo pale.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutunusuru katika ajali hii. CLAM naye yuko salama, maana ndo alikuwa driver na drive, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sana tumenusurika. Tulikuwa watu wanne, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametunusuru katika ajali hii mnayoiona. Paka useme.
Na taarifa ambazo zilizoweza kutufikia hivi punde kuhusiana na ajali iliyotokea na CLAM VEVO ambaye ni msanii wa wachekeshaji nchini Tanzania na kwa hivi sasa anafahamika kuhusiana na ile filamu yake short story ya Best Friend. Na CLAM VEVO Watanzania wengi na imani kwamba wanamjua kutokana na ubora wake wa kazi mbalimbali za sanaa.
Na vilevile alishawahi kuwa msanii wa Bongo Flava, na baada ya kuwa Bongo Flava na mwisho wa siku akaanza kujitafuta kuelekea kwa upande wa kuigiza. Kwa hiyo CLAM VEVO hii leo ameweza kupata ajali, na inavyosemekana kwamba CLAM VEVO alikuwa anaelekea katika shughuli za hapa na pale. Na kuhusiana na taarifa hiyo, CLAM VEVO hakuwa peke yake, alikuwa na baadhi ya wadau ambao walioweza kuwa nao, na taarifa ambayo niliyo nayo kwa hivi sasa, CLAM VEVO alikuwa anatoka maeneo ya nje kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, na kuelekea katika shughuli zake za kushoot filamu yake inayoitwa Best Friend. Na kwenye ajali hiyo hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupata ajali kubwa ambaye amepoteza maisha, bali ni majeraha ya hapa na pale, na hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupoteza maisha. Lakini CLAM VEVO, kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia kwa hivi sasa, ni ajali hiyo ameweza kuumia mguu, lakini mguu huo mpaka hivi sasa bado unaendelea vizuri, na wameenda katika kituo cha afya kwa kwenda kujulia hali zaidi kuhusiana na mguu huo. Lakini taarifa zaidi ni kuhusiana na ajali hiyo ya msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania CLAM VEVO, huku wakiwa na shuhuda ambaye pia aliweza kuwepo katika tukio hilo, na yeye anasema kwamba ajali hiyo ilikuwa ni kama ya kushtukiza kwa sababu dereva wa gari hiyo alikuwa ni pembezoni mwa CLAM VEVO, lakini taarifa inasemekana kwamba dereva kidogo alikuwa anafanya kazi nyingine tofauti na kazi nyingine ya uendeshaji wa gari, kwa maana kwamba dereva alikuwa anaongea na simu. Kwa hiyo baada ya kuongea na simu ndipo taarifa hiyo ajali ikaweza kutokea. Lakini kwa taarifa zaidi kuhusiana na ajali hiyo, CLAM VEVO ameweza kupata majeraha ya mguu. Haina maana kwamba mguu umevunjika, hapana, ila tu mguu umeweza kustuka na kuweza kumsababishia kuto kutembea kwa uharaka zaidi. Kwa taarifa ambazo zilizokuwa kwa hivi sasa, CLAM VEVO pamoja na jopo lake la watu ambao waliokuwepo katika gari hiyo wameelekea katika kituo cha afya kwenda kujua hali zaidi ya afya ya CLAM VEVO na wengine ambao walioweza kupata ajali hiyo. CLAM VEVO ni moja ya wasanii wachekeshaji bora zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Kwa hivi sasa CLAM VEVO anavuma na ile filamu yake ya Best Friend, na CLAM VEVO kuanzia hapo tu alianza kuimba mziki wa Bongo Flava, lakini baada ya hapo akaona akasema, acha nijitafute, na mwisho wa siku akaingia kwenye kazi ya uigizaji ama uchekeshaji. YouTube channel yake inafahamika kama CLAM VEVO, na kwa hivi sasa ana wafuasi wengi zaidi, ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza akafanya jambo na jambo likaenda mjini. Kwa hiyo ni CLAM VEVO hiyo taarifa yake ya kupata ajali, na ajali ambayo aliyoweza kuipata ya kuumia tu mguu haimaanisha kwamba mguu umevunjika. Lakini kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo ni ajali hiyo amefikishwa katika kituo cha afya kwenda kupata matibabu zaidi na kwa ubora zaidi. Mungu amjalie CLAM VEVO afya yake rudi kama pale mwanzo na aendelee kuendelea kupambana na kulitafuta tonge nchini Tanzania. Huyu ni msanii wa Bongo Movie na mchekeshaji.